Mshambuliaji wa Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, Leonel Ateba anayevaa jezi namba 13 mgongoni, ameweka rekodi yake ndani ya Ligi Kuu Bara katika mchezo wa Mzizima Dabi uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex Septemba 26, 2024. Nyota huyo chaguo la kwanza la Fadlu ameweka rekodi ya kwanza kuwa mfungaji wa kwanza kufunga ndani ya Mzizima Dabi katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao umechezwa kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hivyo rekodi itabaki kwamba mfungaji wa bao la kwanza kwenye Mzizima Dabi ndani ya Ligi Kuu Bara kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex ni Ateba, na alifunga bao hilo dakika ya 14 akitumia pasi ya Jean Ahoua. Ukiweka kando rekodi ya kufunga bao la kwanza katika Mzizima Dabi, rekodi nyingine ni kuwa mchezaji wa kwanza kufunga ndani ya Ligi Kuu Bara kwenye mchezo wake wa kwanza akianza ndani ya kikosi cha Simba kwenye Ligi Kuu Bara kwenye mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho, na mwisho ubao wa New Amaan Complex ukasoma Azam FC 0-2 Simba. Ateba kwenye mchezo huo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioonesha kazi kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, jambo ambalo liliongeza nguvu kwa Simba kupata ushindi kwenye mchezo huo, na pia anaingia kwenye rekodi ya miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na chachu ndani ya kikosi cha Simba kwenye kutafuta ushindi mwanzo mwisho. Mwamba huyo amekuwa ni chaguo la kwanza la Fadlu Davids, ameweka rekodi hiyo ambayo itadumu ndani ya kikosi cha Simba na yeye pia kuingia kwenye orodha ya wachezaji ambao walifunga kwenye Mzizima Dabi. Bao la pili la Simba lilifungwa na Fabrice Ngoma, ilikuwa dakika ya 47 kwenye mchezo huo ambao ulishuhudiwa na mashabiki wengi nje na ndani ya Bongo kwa msimu wa 2024/25. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.